Tunasubiria timu zote mbili ziweze kutoka vyumbani kule fai kwa AFCON Under 20 ambayo itafanyika kule Mauritania. Na hata wakati tuzungumza mapema na baadhi ya wachezaji wa Tanzania, wanakuambia wenyewe wanachotaka kwanza wajihakikishiwa na kwenda AFCON, alafu hayo mengineyo watayajua huko mbele ya safari. Kwa hiyo wanasema mechi yao ya fainali ni hii dhidi ya Sudani Kusini nyumbani, pamoja na kwamba sisi ni wenyeji tumeandaa michuano hii, kwa hiyo wengi wanategemea iwe sawa sawa. Dua kiongozwa na Ida Bakari, kocha wa makipa wa timu hiyo, ambaye pia ni kocha wa timu, ni kocha wa makipa wa Arusha. Hiki ni kikosi cha Tanzania chini ya mwalimu Julio Jamhuri Kihwelo. Zuberi akiendelea kukaa langoni, mabadiliko pekee anaonekana ameanza Omar Jumanne. Ole Onditi kasogezwa juu, nafasi yake kuchukuliwa na Omar ni beki wa Kusini Simon Justin. Mabadiliko ni mchezaji mmoja tu, mchezaji mmoja tu, lakini wengine wote ni wale wale. Kocha Jamhuri Kihwelo. Naam, dakika moja ya ukimya. Kuna Ondura Paka pia Uganda. Naam, kabumu ndo hilo limeanza. Assalamu alaikum Afrika Mashariki. Anaiondosha Abdulaziz Mohamed Hamza Papatu Ben Stark. Anaibadilisha upande ndani huku Kevin John atuliza ndani ya box, lakini anawahi goalkeeper anakamata Kauzuri Dominic James. Ndo anakwenda kupiga. Anamwekea tena Shabani. Inaingizwa ndefu huku ndani, nafasi kwa Tanzania. Kevin John bado nambamba. Nafasi ile. La haula, anapaiza juu mpira ule. Anababatizia mtu Abdul Hamis Suleiman. Hapo ameingiza ndani kule. Wanaondosha Sudani. Kwenda akaingia mzima mzima huku. Dhahiri mtu kaunawa. Anaingiza ndani kule Msindo. Kauzuru anaondosha, bado inazagazaga, wanaubutua Sudani Kusini. Onditi. Elfini Amdundi du. Hehe. Zilikutana daruga pale. Za maridadi kijana Hamisi Hatari. Ndo tayari mtu yuko chini. Na alikosa mpira. Dhahiri inakuwa ni foul. Rehani Malong piga kubwa ndani kule. Kazuri goalkeeper alitoa pasi ile Ben akasukumwa dhahiri kwa mkono na Captain Dominic James kwake. Sopu bado anaituliza ndani ya box. Sopu kaiweka ndani, paiza juu ya lango hel. Anaenda kuonya na mwamuzi. Alipiga mtu mtama alafu bado akalalamika kwamba hajafanya kosa lolote. Wanashambuliwa wao sasa Tanzania. Mwamuzi anajisachi. Midofin Helfin Amdun amekimbia kwenda kukaba ile break yake ikawa ni mwili wa mtu kumshika. Ingiza ndani chini chini huku Tuliza Beni anaiweka Helfin, anawekewa munda ile free kick anapata Tanzania. Mwamuzi anasema ipelekwe Tanzania. Beni alitoa na mguu mbele ulikuwa na mchezaji wa Sudani Kusini. Free kick ikielekezwa kwao. Kijana Hamisi Hatari amehamia upande wa Pascal Msindo, akatumia janja janja. Free kick anapiga Tanzania, watu maridadi. Msindo amemwacha mtu anawekwa chini. Kadi ya njano ikienda kwa achwa ile, alikuwa na namna. Free kick unapata Tanzania. Msindo ameichopu ndani kule. Kauzuri Dominic. Kuna mtu yuko chini wa Sudani Kusini, yupo chini. Elfini Amduni kapigwa.
Sasa imeingia taharuki kubwa. Julio akienda kusisitiza, umeona wachezaji wale tumbukizwe ile na Msindo, namna ya kucheza hapa. Elfin na yale kaenda akasukumwa ile. David Kameta anayetumbukiza kubwa ndani huku. Namna gani Samuel kichwa chake mpira unarudi golini kwake. Abdurazak Mwai maridadi Sopu. Haruna chini chini Kauzuri Captain Dominic Beni Staki. Beni kula munda bado anakomaa. Beni wanaokuiba Sopu na kwenda kurusha Tanzania kula mtama. Hawa vijana wa Sudani wamepanic, Sudani Kusini. Na ichopu ndani kule. Gonga namna gani inakwenda nje. Na Msindo anaondolewa njiani. Alisukumwa ile Pascal Msindo. Tumbukiza ndani, chopu nzuri sana ile. Kwenda nje. Kevin John anamwambia atulie. Kadi ya njano. Babatiza. Wanaondoka sasa. Wai goalkeeper yule anacheza. Madaktari ipo chini kule Filipo Biajo. Aliruka akapiga kichwa kile goalkeeper Zuberi Masudi. Amis anaondosha Sudan. Nakataa ile Abdurazak. Elfini Amdun amekutana na mguu pale. Samuel Onditi anabadilisha upande huku. Pascal Msindo. Msindo anatumbukiza ndani kule, cheza na kauzuri Ruga lile. Alipewa ile kabumbu na Kevi, lakini akakutana na wachezaji wawili. Dakika nazo zikizidi kwenda, Wallace Karia akionekana anafuatilia kwa karibu. Msindo anapita katikati yao. Pascal Msindo. Msindo goal kick. Kevin John na Malong. Anawai Kevin John. Rehan Malong alikuwa anataka kumdhibiti pale Kevin John. Kevin akaona hao anatumia nguvu, acha na mimi nitumie nguvu. Kevin John. Kevin John anajitangulizia ndani ya box ile. Kevin John anamfinya mtu. Kevin kamtambalizia nani? Ah, haula. Kevin John kapambana kule akamfinya mtu akapita. Akamwona Ducho anakuja akamwambia hiyo alichofanya sasa. Jeza ndani kule kaa uzuri. Mwisho mwisho kabisa hii. Gonga tiktaka ndani kule. Na dakika 45 zimemalizika. Tunasubiri kipindi cha pili, lakini takwimu za dakika 45 za mwanzo, shuti moja la Sudani Kusini ndio liliweza kuona lango, iliyokwenda nje ni 5-3. Kona Tanzania akipiga 3, Sudani Kusini 1, na faulu ni 11-10. Kuotea ni mara moja tu kwa Sudani Kusini. Kadi 4 za njano zimetoka Sudani, 2 Tanzania. Hakuna nyekundu, miliki wa mpira bado kibaki Tanzania kwa asilimia 52 dhidi ya 48 za Tanzania. Tough game, physical game. Tunasubiria kipindi cha pili kuona je, watatupa burudani ambayo tunaitegemea kutoka kwao au bado tutaenda. Naam, tunaelekea sasa kipindi cha pili. Tuone mambo yatakuwa bulbul kwa Tanzania au yatakuwa bulbul kwa Sudani Kusini. Rusha kwa Abdul. Abdul alijinyo, lakini shuti lake limekwenda nje ya lango. Kunjuka shuti kweli kweli, lakini ndio vile tena Mtibwa Sugar pale. Naam, ndio alikutana na kisukusuku kile. Alikutana na kisukusuku, lakini bado kwenye kusimama tena akaendelea kumwegemea. Wailuka yule. Mungu Baba saidia. Watanisema mimi uko mtani. Huyu ni Patrick Kaemele, mkurugenzi wa michezo wa Azam Media. Mungu Baba saidia. Watanisema mimi uko mtani. Huyu ni Patrick Kaemele, mkurugenzi wa michezo wa Azam Media. Sopu ametenga ile, Duchu kaiweka pembeni huku Kasim Kijana ambaye anachezea timu ile ya Polisi Tanzania. Shuti lake limekwenda nje. Abdul Suleiman. Abdul bado anaendelea kuhesabu. Abdul na mabwana, wacha tutumie nguvu hivyo hivyo la kupunguza. Aliamua kusepa na kijiji kile, lakini shuti lake likababatiza mtu. Gizwa ndani kule kona, cheza goalkeeper bado Kasim inawekwa kule, Kevin John anakwenda nje, goal kick. Ilipigwa kona moja kwa moja, akaigonga Ben Stark, kipa akaipangua. Kevin John alibendi ile, lakini mpira umepaa juu kidogo tu ya lango. Data Lujanga anaingiza kwenye lango la timu ya Tanzania. Kazuri goalkeeper Zuberi Masudi. Duchu anayetumbukiza ndani kule, gonga kichwa kichwa, anacheza goli, piga tena gol! Kasim Shaban. Kasim Shaban Haruna anaitanguliza Tanzania dakika ya 55. Tanzania ilipigwa pembeni kwa David Kameta Duchu, akachungulia ile akaiona, akaiweka ndani.
Tanzania
Kevin John akaruka diving header ile, kipa akapangua. Alipopangua ile diving header, kichwa mkizi ikakutana na kijana Kasim Shaban Haruna, akawaambia munyamaze, nyamazeni. Wanatangulia Tanzania. Wakati wa mabadiliko, Ben Stark anakwenda kwenye bench, anatafuta goli. Butua juu, kona, swali dada. Bahati mbaya sana Hussein
Ametoka mchezaji jezi nambari 5 Swali Dada, ameingia mchezaji jezi nambari 16 Nasoro Said.
anaonywa. Nasoro alikwenda wangu wangu, kwambie mapema huyu Nasoro anatumbukiza kwenye lango la timu ya Tanzania. Chezo zuri, anaondosha kwa mengine tena.
Substitution
Kevin John anamwambia refa, vipi tena, kama rugby. Kwa wandava sana. Msindo anaingiza ndefu ndani kule. Tena mfungaji wa goli atafanya nini? Kasim Shabani anazidiwa maarifa wakati huu. Babatiza bado Nasoro Hamudi anasukumwa. Free kick anapata Tanzania. Mwambia huyu Nasoro Hamudi watawezana. Maana naye anatumia nguvu, lakini pia tekniki zile naye anazijua. Ukimgusa yuko chini. Ukimgusa yuko chini. Kadi ya njano imetoka pale. Rehan Malonga anawatoa wenzake, anaona hawataki kutoka na waacha.
for Tanzania national out.
Elfini ameiacha, imetumbukizwa kubwa sana ile. Wakati anaondoka ile na mkono kabisa umeonekana. Duchu ametumbukiza ndani kule. Kauzuru anaondosha. Dani Tony pambana pambana ile na Frank George, cheza goalkeeper anapangua. Pigwa cross ile. Kana kukumbana ile. Ona. Na kwa mwamko ambao tumeukuta Karatu, kama angekuwa mashabiki wanaruhusiwa basi huenda michuano hii ingetia fora sana kituo hiki cha Karatu. Na usije ukafikiri vijana vijana tu, kuna watu wamekuja na magari yao wameyapaki, wamepanda juu ya mti wanacheki mechi. Miliki ikiwa ni 50-50 sasa. Cheza na kamata goalkeeper Zuberi Masud. Alimrukia mzima mzima, yule ni Dani Tony. Alienda akaruka mzima mzima kwenye mgongo wa mtu. Liko mengine anakwenda kwenye bench. Foul. Kevin John anatoka. Anatumbukiza kwenye lango la timu ya Tanzania huku nje. Wanawezana. Amecheza faulu mbaya sana pale kijana wa Sudani ule. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu. Alikwenda akakita kwenye miguu ile. Yupo chini.
Nasor Hamud. Vijana wa Sudani Kusini wanaonekana kucheza kwa muku sana. Kocha nao anaonekana kulalamika. Alikwenda kamkita wakati mpira haupo. Dakika 4 za mmoja wapo hapa kwenda hatua ya fainali.
Additional time 4 minutes. Dakika 4 zimeongezwa.
Nasoro kajitangulizia. Pambana pambana ile Nasor Hamud. Wala wakati wanazagazaga hivyo wakababatizana wenyewe kwa wenyewe. Almanusra wanapambana ile ambao ametumia mabavu. Oho. Hawa vijana wa Sudani Kusini wamepaniki, ndo lugha nyepesi unaweza kusema. Bahati mbaya Mr. Ngazi Ngumi hiyo kuwa show show sasa. Kadi ya njano anaenda kuoneshwa mtu. Muda wote Tanzania huenda wakaingia fainali, na Tanzania inakwenda AFCON ya vijana kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya chini ya umri wa miaka 20. Idi Abubakari kocha makipa anashangilia.
Mwisho wa mchezo, matokeo
Kasim Shahaban Haruna. Ni burudani wakimrukia na kocha wao wakimpongeza, wachezaji wa Tanzania wakipongezana katika michuano ya vijana ambayo Tanzania itakuwa bado haijafuzu ni ile under 23 peke yake. Sasa under 17 tayari na under 20 ndio hii.
Qualifiers,
Hili ndio goli pekee la Tanzania liloipeleka Tanzania kwenye michuano ya AFCON ya vijana.
Uganda dhidi ya Tanzania.
Kevin John aliruka kichwa kile mkizi, kipa akapangua, akakutana nayo Kasim Shaban Haruna akapiga bonge la bao.
Dhidi ya Uganda kwa mara nyingine tena, asante sana.
Bao moja tu, watu wamekwenda AFCON. AFCON watu waendi na magoli mengi, moja tu la dawa. Tanzania wanakwenda AFCON ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Tulishakwenda AFCON ya vijana chini ya umri wa miaka 17 mara mbili, Gaboni pamoja na Tanzania. Wamekwenda kuserebuka na vijana wa Tanzania. Burudani, furaha, hoi hoi, nderemo, vifijo, lakini imekuwa ni burudani kwa burudani bin burudani. Dakika 90 zikimalizika, Tanzania goli moja, Sudani ya Kusini 0. Uwanja wa Black Rhino Academy Complex wilayani Karatu mkoani Arusha, takwimu zikionyesha mashuti yalolenga lango ni matatu ya Tanzania lenye goli moja, matatu ya Sudani yamedakwa na golikipa.